Jana si nilala mimi hapa sebuleni. Leo zamu yako mama. Utalala sebuleni, naenda kulala chumbani. Sitaki ng'ee wala ng'ii. Sawa? Alafu unapika unachemsha. Unapika hivi. Hasi maboliboli tu haya.
Kwa kweli.
Mwako hivi.
Mbona chochote mimi Mungu anasingizia tu.
Hii siku nilikuwa naisubiria sana. Asante sana. Asante kwa zawadi.
Mbona unatoa asante nyingi sana? Na hiyo zawadi unayoiongelea ni zawadi gani?
Umenipa zawadi kubwa sana ambayo sitoweza kuisahau na itaishi milele.
Bado unaniacha njia panda. Sielewi unaiongelea zawadi gani na unamaanisha nini?
Zawadi ulionipa wewe itaishi vizazi na vizazi. Ndio maana nakushukuru.
Shamsa, mimi ndio napaswa nikushukuru wewe mara 1000 zaidi kuliko unavyonishukuru mimi, kwa sababu kwa umri ulionao, urembo ulionao na dunia yetu ilipofikia, kumkuta binti kama wewe akiwa bado ana usichana wake ni nadra sana, lakini kwako imekuwa. Pia nakumbuka nishawahi kukuambia hiki kitu kwamba siwezi kushiriki na mwanamke yoyote yule mpaka pale nitakapofunga ndoa, na nikakwambia toka nimezaliwa sijawahi kushiriki mapenzi, lakini wewe umeniweza. Wewe umenifanya nivunje agano nililokuwa nimeliweka. Kwa mara ya kwanza toka nimezaliwa umekuwa mwanamke wangu wa kwanza, japo sijafunga ndoa kama nilivyokuwa nimejiahidi, ila kulingana na upendo na thamani ulionipa, basi ilitosha kunishawishi mimi hata kuweza kuvunja agano langu. Lakini sio kila mwanamke atakayekuja kwenye maisha yangu basi atafanya nivunje agano langu, la hasha. Na mwanamke nitakayekutana naye kwa mara ya kwanza, huyo ndo nitakayemuoa na ndo atakuwa mwanamke wangu wa kwanza na wa mwisho. Lakini ninachoshukuru zaidi, umekuwa mwanamke wangu wa kwanza na mimi nimekuwa mwanaume wako wa kwanza. Na kukumbusha tu kitu kimoja, mimi sina baba, sina mama, ila nina marafiki tu. Naomba nikuweke sehemu ya wazazi wangu. Naomba uwe sehemu ya furaha ya maisha yangu. Naomba usichague upande wa kuniumiza hata siku moja, kwa sababu ukiniumiza utanifanya nikumbuke wazazi wangu na nitakuwa na mkufuru Muumba wangu. Nakupenda sana Shamsa.
Usijali, ulipo nipo.
Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba utakapoenda upendo wangu utakuzunguka. Nitakupenda leo mpaka kesho. Nitakupenda daima, kwenye shida na raha, nitakuwa na wewe.
Ah, shemeji, habari yako?
Safi, mambo vipi shemu?
Ah, salama. Vipi huo mkono shemeji, umeumia?
Mambo yetu tu haya kawaida kawaida tu.
Ulipata ajali au?
Hamna, si unajua mbanga zetu hizi za uhangaikaji. Na hapa ndo ninaenda kucheki hapo niangalie maendeleo yake.
Pole sana shemeji.
Asante. Alafu shem, samahani. Nilikuwa naomba kama dakika mbili hivi tuzungumze kama hautojali.
Hamna shida shemeji, wewe niulize chochote kile.
Unajua shem, mimi na Joshua ni marafiki na huwa tunataniana sana. Lakini hapa katikati nimebaki kuwa na maswali mengi sana. Na mwanzo nilijua ni masihara na matani yetu ya kila siku. Lakini alipofikia hatua ya kunishikia kisu, nimebaki kwenye maswali mengi yasiyo na majibu. Na mbaya zaidi ananishutumu mimi natembea na wewe. Huu mkono unaouona hapa, sijaanguka wala sijapata ajali yoyote. Ila ni Joshua kanifanyia vurugu. Na bila watu kutokea Wasamaria wema, sijui sasa hivi tungekuwa tunaongea lugha gani. Yaani Joshua ananisikitisha sana. Kuna wakati najiuliza kuna nini kinaendelea huko kwenu mpaka kinasababisha haya yote.
Yaani shemeji, sio kwako tu, hata kwangu pia. Ananishutumu kuwa mimi natembea na wewe, na hiyo inasababisha nyumbani inakuwa mtafaruku, hata amani hakuna. Na hiyo yote inatokana ile siku ambayo tulikuwa tuko pale baa, alipita alituona. Kwa hiyo akajua moja kwa moja kuwa mimi natembea na wewe. Yaani naomba tu, yaani nisamee tu shemeji kwa hiyo hali iliyokutokea. Yaani mimi najihisi ndo mwenye makosa kwako.
Hivi anawezaje kuona tu kitu bila kuchunguza na akafanya maamuzi? Mbona ni jambo ambalo unaweza ukatumia akili tu ya kawaida kuweza kuupata ukweli. Kuwakuta watu wamesimama unakonfirm kwamba wana mahusiano? Sijui rafiki yangu kimemkuta nini mpaka akafikia hatua hii.
Shemeji.
Tulia, tulia, tulia. Usilipikinye jicho utaumia. Nisikilize, usilipikinye jicho. Toa mkono, toa mkono. Alafu kana subiri. Jikaze, jikaze, jikaze. Tulia, tulia, tulia. Tulia.
Hivi Edi, una akili kweli wewe? Yaani unaonekana umalaya umekaa ndani ya damu yani. Jana tu nimekuacha, lakini naona bado hujajifunza, ndo kama unaanza sasa. Umbo wewe leo ama zako ama zangu mimi.
Joshua bado anaendelea na haya mambo yake. Na ndio huyo anapiga kelele huko nje.
Wewe unataka kupima hasira yangu ikoje? Twende nyumbani tukazungumze. Na sidhani kama anazungumzika.
Pole, ila kuwa makini.
Jiandae nikusindikize nyumbani.
Sawa, ngoja nimalize kuosha vyombo.
Ah, sawa.
Wema wangu mwenyewe umeniponza, sijui nitafanyaje. Wananisema majirani, kila kukicha mtaani. Nimeona mengi katika dunia, yanonisibu msijesikia, yamenikaba yananizidia, sijui wapi pa kusimulia. Tunda langu mimi anakula mwingine, na ndugu yangu kapita.
Vipi, mbona umenistopisha hapa?
Unaweza tukaishia hapa, maana ukinisindikiza mpaka nyumbani itakuwa sio heshima nzuri.
Kwa kuwa bado sijajitambulisha.
Ndio.
Unazingatia mila na desturi za Kiafrika.
Lazima.
Anyway, ukifika mpe salamu zangu sana dada yako. Sawa?
Nimefika.
Take care.
Hey. She, oh, oh, oh,
Shwari ndugu yangu.
Kwa kumbe raia alikuumiza hivi mwanangu.
Unajua kawaida tu lakini
Ah, yani sema mimi ule ungeniachia mwanangu. Yaani mimi kesi yako mimi navaa. Afu mimi kibaharia fresh ya.
hamna, usiwe hivyo. Vingine hivi tunanyamaza vinapita, au sio?
Ah, sasa mtu kashakuelekea mazingira ya namna hii kudadadeki. Wa vipi unamjua mchumba huyo ni?
Namjua huyu.
Wema wangu mwenyewe umeniponza, sijui nitafanyaje. Wakuniamini ni nani? Umsara nitavukaje? Au ningetoweka duniani, nitakuwa mgeni wa nani mie? Wananisema majirani, kila kukicha mtaani. Nimeona mengi katika dunia, yanonisibu msijesikia, yamenikaba yananizidia, sijui wapi pa kusimulia. Tunda langu mimi anakula mwingine, na ndugu yangu kapita naye. Najitahidi moyo sio mashine, kiatu changu nani akivae? Yeah. Majanga tu na kukicha matatizo.